Ni matumaini yangu mzima kupitia Global Sport pekee unapata update zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Katika habari leo zilizotufikia katika meza ya michezo, star anayependwa na mashabiki wa Simba kutokana na uwezo wake wa kuzinyanyasa timu pinzani, namzungumzia Shiza Kichuya, amegoma kuchukua shilingi milioni 70 alizowekewa mezani ili aongeze mkataba mpya. Kichuya ni kati ya wachezaji wa Simba ambao mikataba yao imemalizika msimu huu wa Ligi Kuu Bara, akiwemo Said Ndemla, Mohammed Ibrahim, Mzamiru Yassin na Laudit Mavugo. Wakati Simba wakiendelea na mazungumzo ya kumuongezea mkataba Kichuya, inavyosemekana Azam FC nayo imeelezwa kuingia vitani ikitaka kumsajili kiungo huyo anayetumia mguu wa kushoto. Taarifa ambazo tumezipata zinasema kiungo huyo akiwa na meneja wake uongozi wa Simba walishindwa kufikia mwafaka mzuri wa kumuongezea mkataba mpya kiungo huyo kutokana na dau kubwa analolitaka. Uongozi wa Simba umesema bado unapambania jinsi ya kumsainisha Kichuya na hakuna kingine zaidi ya fedha pekee ambavyo ndio imekwamisha, kwani kuhusu mazungumzo ya awali tayari wameshafanya na wenyewe wameonyesha nia ya kumuongezea mkataba. Kama Kichuya akipatiwa fedha anazohitaji tofauti ya shilingi milioni 70 aliyoikataa, basi atasaini mkataba, lakini wanachoshukuru mazungumzo yao na mchezaji huyo yanakwenda vizuri. Lakini kaimu rais wa Simba Salim Abdallah Try Again jana alizungumzia usajili wa Shiza Kichuya na kusema kuwa wana wachezaji wanne wapo nao kwenye mazungumzo kwa ajili ya kuongezea mkataba, akiwemo naye Kichuya. Lakini baba Kichuya alimtaka mwanaye asisaini mkataba kwa mazoea Simba, bali aangalie maslahi yake na soko lake. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Nasema nakupenda sana, nikutakie wakati mwema na uendelee kufuatilia Global TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, uhondo tu.